Ebana, Diamond Platnumz ameweza kuandika mengi baada ya Rayvanny kushikilia rekodi tena na yeye katika moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi Rayvanny anajivunia ni kuwa msanii ambaye anaongoza kusikilizwa katika Boomplay East Africa. So Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno haya hapa ya kumpongeza sana Rayvanny, ukiachilia mbali kwamba na yeye ana shangwe lake huko mjini, lakini akaona sio kesi ya yes, aweze kumfurahia moja kati ya kijana ambaye yeye anamtengeneza kila itwapo leo. Akasema so proud to be the number one streamed, yes, Rayvanny katika Boomplay. Akasema kabisa kwamba hii ni moja ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mafans wako wanakupenda, wana upendo wa dhati na wewe chui, unaona WCB for life. Lakini pia Rayvanny naye akaja katika akaunti yake ya IG naye pia vile vile akaweza kuandika hayo hayo maneno kwa kusema kabisa kwamba kwanza yuko proud na kile ambacho kinaendelea. Lakini katika Boomplay basi utaona kabisa ya kwamba kuachilia mbali kwamba ndiye msanii mwenye kusikilizwa zaidi, mwenye wasanii wengi kwenye mtandao wa Boomplay Music TZ, yeye Rayvanny amefikisha idadi ya stream milioni 15 akifuatiwa na Diamond Platnumz mwenye stream milioni 14.8, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Harmonize mwenye stream milioni 10. Hii ni moja pia kati ya kitu ambacho kinaonekana kiukweli kinamsaidia sana ya Rayvanny na kimeweza kumpandisha chati, na Rayvanny ndiye msanii ambaye sasa hivi anasikilizwa sana na ana wasikilizaji wengi sana katika Boomplay East Africa. Na tukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa anashikilia namba moja kwenye mtandao huo. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa hot. Sisi tunafurahi tuone vile ambavyo Rayvanny anafanya, anazidi kuwa star wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanikiwa kushika nafasi mbalimbali, anaendelea ku make stream mbalimbali, lakini pia vile vile kuweza kuingia katika ukurasa wa IG Boomplay waliweza kuthibitisha hilo, huku akimpongeza Chui kwa kuwa msanii wa kwanza kufikisha stream zaidi ya milioni 15 kwa mtandao huo. Aishe, sasa hivi tunasema tusharo za nguvu upande wa Rayvanny. Rayvanny anazidi kufanya vizuri na anazidi kuja wa moto wa moto sana, na kuna baadhi ya watu walisema ya kwamba Rayvanny huku anakoelekea anaweza akaja kuwa moja kati ya msanii ambaye atampiku Diamond Platnumz ama ataweza kuziba pia lile pengo ambalo lilikuwa limeachwa pale WCB ambalo lilikuwa ni la Harmonize. Maana Harmonize alikuwa anakuwa wa moto kipindi yuko pale akawa anasema unajua huyu ndiye moto ya Diamond Platnumz. Sasa hivi tutaanza kusema Rayvanny kwa sababu tushaanza kuona maajabu yake. Bana, cha muhimu wewe ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Mimi nimekusogezea moja kati ya hot story, story ambayo kwa sasa hivi inagonga vichwa vya habari katika upande wa burudani, Rayvanny kuwa msanii wa kwanza kuongoza kusikilizwa Boomplay kwa East Africa. Bana we, mimi ni Tetena wako Ania na kesho nao pia ni siku.